Jina naitwa Saidi Ali Mkombo, ni mwenyekiti wa madereva pikipiki na bajaji wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Kiukweli kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maandamano yatakayojiri siku ya tarehe 24, lakini maandamano hayo yanahusishwa zaidi kuhusika na masuala na madereva waendesha pikipiki na bajaji kwamba kuwa kipaumbele kwenye hiyo siku ya tarehe 24 kwenye hayo maandamano. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii naongea na waandishi wa habari leo kwamba maandamano hayo hatuyatambui na hatutahusika nayo kwa sababu sisi ni madereva, tunafanya kazi zetu kwa uhuru, sawa, lakini pia serikali iko pamoja na sisi na inatambua kazi zetu na imetupa uhuru mkubwa. Leo hii tunapozungumzia madereva pikipiki tumepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kutoka kwenye jina la bodaboda sasa tunaitwa maafisa usafirishaji. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo basi wana Dar es Salaam, wana Ubungo, hatupo tayari kwa maandamano na hatutaki kusikia habari za maandamano. Na niwaombe madereva wenzangu, siku ya tarehe 24 marufuku kujihusisha na maandamano hayo yaliyoandaliwa na watu tusiowatambua. Hivyo basi fanyeni kazi kama mnavyofanya kazi siku zote ambazo siku za kazi.
Sisi hayo maandamano tumeona kwenye media, zimesambaa kwenye mitandao, lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari. Na nitoe tu kwa, tunashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kututembelea leo, lakini nipende kutoa rai kwa wenzangu ambaye tuko tunafanya hapa Magufuli Bus Terminal, tunaendesha kutoa huduma ya usafirishaji. Ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal. Hatuhitaji maandamano. Kama tarehe 24 tutashiriki usafi, kufanya usafi kwa ajili ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam pia na wilaya yetu wa Ubungo. Kwa hiyo sisi hatuko pamoja na wale chama cha siasa ambao wametangaza maandamano tarehe 24. Sisi hatuungi mkono.
Shirikisho linasema liyatambue haya maandamano na wala hatutoshiriki. Tumeona katika taarifa yao wakitushirikisha kwamba bodaboda na bajaji watashiriki katika hayo maandamano. Hivyo sisi kama madereva bajaji na bodaboda wilaya ya Ubungo tunakanusha na tunasema siku hiyo ya tarehe 24 tutatumia kufanya kazi na kufanya usafi.
Kutokana na taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao zinazungumzia masuala ya maandamano ya tarehe 24, lakini nimeshangazwa kila taarifa zinazotoka kwamba vinawahusisha maafisa usafirishaji bajaji na pikipiki. Ili niseme tu wazi kwamba maafisa usafirishaji hatuhusiki kwenye maandamano ya aina yoyote. Sisi kazi yetu ni usafirishaji. Kwa hiyo itapokuwa imetokea tarehe 24 wakitukuta tupo kwenye eneo letu la kazi, kama mnavyoona vijana wangu, tupo kwa ajili ya kubeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kwa ajili ya maandamano. Hilo kwetu sisi halipo na hatulitambui, na sio kwamba kila linalojitokeza basi madereva wa bajaji na pikipiki wanahusika watakuwa kwenye maandamano. Hapana, hii ni tasnia kama tasnia nyingine na ni kazi kama ni kazi nyingine. Kwa hiyo tusihusishwe kwa kila jambo linalotokea watu wakatafuta kiki tu kwenye mambo yao, bajaji na pikipiki watakuwepo. Hapana, hili kwetu niseme wazi kwamba halipo na hatuhusiki na hili. Kama makamu mwenyekiti shirikisho wilaya ya Ubungo na mwenyekiti wa bajaji UBT hapa Mbezi, ili sisi hatuhusiki kwa wazi kabisa. Siku yoyote, wakati wowote panapotokea maandamano, wasiwahusishe watu wa bajaji wala pikipiki.
Naitwa Joseph Kinyamagoa, ni mkazi wa Dar es Salaam. Naomba nitoe tu maoni kwa madereva bajaji na pikipiki. Madereva bajaji na pikipiki, hiyo ni kazi ambayo inawaingizia kipato. Nitoe tu rai kwamba msije kujihusisha na maandamano, kwa sababu madereva bajaji mna vikundi ambavyo vimesajiliwa, vinatambulika kisheria na serikali imewapa maeneo mfanye kazi. Sasa mkianza kujihusisha na maandamano, mkaharibu kazi yenu inayowapa ugali wa kila siku, sidhani kama mtaleta tija katika familia zenu. Mimi ni wasii mfanye kazi ambayo inawaingizia kipato kila siku. Mkiingia kwenye maandamano, mmeenda kinyume na mikataba yenu ya kazi ya katika maeneo ambayo mnafanyia kazi. Kwa mfano, mpo hapa Mbezi, mna vikundi halali, mnaweka fedha, vikundi vyenu vipo vizuri. Mkijihusisha na maandamano, mtapoteza umoja wenu. Nitoe tu rai, madereva bajaji msihusike, madereva bodaboda msihusike, mfanye kazi yenu ya kuwaingizia kipato. Nchi hii ina uongozi, ina serikali, ina kila utaratibu. Kwa hiyo mimi nafikiri Watu kama wanataka wana kelele zao wafuate taratibu, serikali ipo, viongozi watawasikia, lakini maandamano sio kwamba ndo solution ya kutatua matatizo.